Badada, mukuye kwanza hapa tuongee leo. Si mnaona nawapenda sana. Alors, nilikuwa napenda niwaconseiller une chose. Ukiona un homme marié au garçon mweko mu relation na mtu mwingine anakuya kwako anaanza kuonesha que non, unaona bibi yangu hanifanyi yake hii na hii, njo maana wewe mimi nakupenda juu yeye hanifanyi yake hii, au petite amie yangu yeye akwake na hii tabia ya hivi saa yako. Uyue gisi anakuambia vile, njo siku na wata kuona ko défaut vile vile njo atakuacha. Mulevi hakunye yake pombe kunganda moya. Kitu nakuwa kuna muinteresse ni ile bulevi yake. Sasa tasikia kiu kama inganda banafunga nda kunya kwa inganda ingine. Usifurahi yake juu banakuita deuxième bureau. Mwanaume anatoka kwa mwanamke mwingine anakia kwako unafurahi, batakuacha nawe vile vile. Sasa anaona kwako défaut au kitu kingine anakia kutana kia iko tena bien kuwe, anaenda kwa mwingine. Usijicontente ke kuona mwenzako analia, weye uko na furahi, weke ni ya wakati tu. Alors na banaume benye banakuwaka biko nazunguruka vile, mi ndezi baconseiller, ukikamata décision, kuwa ferme na décision yako. Ata bikuwa ye banamuke ba mzuri banaendelea kuzaliwa kila siku, banamuke ya mzuri banakuwa tu huku nje. Kama haujifunge kwa ile décision yako yenye ulikuwa ushajiconfiance maunjo bibi yangu, hake utapenda umalize dunia yote juu banamuke ya mzuri bataendelea biko nazaliwa kila siku kila siku kila siku kila siku. Concentre-toi sur ta femme. Un jeune homme, concentre-toi ku petite amie yako. Turudie kwa dada. Dada, weye sa mwanaume anakuya juu anacha mwingine pale, uko tu saksi condiment uko naongezewa mchakula, mais tellement que unaona weye njo uko natosha kale ka impression ke onjo mzuri, unajipandisha mabega. Tukamate mfano ya matungulu. Matungulu inakuwa na kiburi sana, unaona mafuta iko pale shahivi banatia matungulu, inaona saksi yao njo chakula, inafurahi, mais hakuna matungulu yenye inaezi kuliwa yo peke. Ushakamata matungulu, banapika matungulu mu mafuta, sha banakupatia bugali kule, mais mbogo unawezi ikula yo peke bila matungulu. Donc we ni condiment tu biko na kuongeza mchakula, mais ile chakula inawezi kuliwa bila we. Usijicontente juu ya kuitiwa deuxième bureau, usijicontente juu ya kupendewa juu banaacha mwenzako, nao batakuacha banda ku mwingine. Inakuwa sasa ni ka cercle pale kiko nazunguruka. Tujiconcentre. Mwanaume akikia kupenda niko na bibi, mwambie clairement akuwe na dau na arudie ku bibi yake na batoto yake abachunge. Garçon anakuya unaeko na relation na mwanamke mwingine, achana naye, mwambie mimi sitaki tabia kwanza, uko na hauna adabu. Kama unasikia kumia unirespecte, unaki uko na mtu mwingine unakia kumia tabia gani? Il faut qu'on cesse na hivi vitu. Soit mtu ni wako au haiko wako. Haiko vile badada. Mimi nawapenda sana na Mungu awabariki mpate mapenzi ya kweli na ule mwanaume mwenye anakupenda na mwenye anakumérite. Tukutana na la prochaine. Peace.